Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyanketa Simfukwe. Na mabadiliko ya tabia ya nchi, wakulima nchini wameshauriwa kubadilika, kulima kilimo cha kisasa na kuachana na kilimo cha mazoea pamoja na kuzingatia upandaji wa mbegu zilizo bora. Wito huo umetolewa na Dr. Justin Ringo, mkurugenzi wa uzalishaji wa wakala wa mbegu, wakati akizungumza na madiwani pamoja na wataalamu wa kilimo kutoka katika mkoa wa Shinyanga. Mkutano huo uliofanyika katika kituo cha Chicho kwa lengo la kujifunza namna ya kuchagua mbegu zilizo bora za kilimo.
Kwa hiyo wakulima wawe na uhakika kwamba watapata mbegu kwa wakati. Tutajitahidi kwa namna ya pekee. Uzuri pia tumefungua sehemu za kuuzia mbegu zetu sehemu mbalimbali. Nzega pale kuna kituo cha kusambaza mbegu, pale Shinyanga, pale NFRA yale majengo pale kuna sehemu tunauzia mbegu, tunasambaza mbegu sehemu mbalimbali. Shinyanga kule pale Simiyu pale stendi kubwa pale watu watapata mbegu, na sehemu mbalimbali Arusha na sehemu zenye mashamba yetu ya ASA kuna pia sehemu za kuuzia mbegu, na pia kupitia mawakala mbalimbali walioko sehemu mbalimbali nchini. Na pia tumejipanga kufungua maduka sehemu mbalimbali, halmashauri mbalimbali kwa ajili ya wakulima waweze kupata mbegu zetu kwa bei nafuu na kwa wakati.
Labda sasa kuna changamoto mabadiliko tabia nchi.
Nashukuru sana.
Una kipi sasa cha kuambia wakulima kuhusiana na uchaguzi wa mbegu bora?
Ni kweli kuna hali ya hewa imebadilika, na ninawashauri wakulima watumie mbegu ambazo zinastahimili hali ya hewa husika, hasa ukame. Na mbegu hizo ni zile ambazo zinazalishwa nchini, ambazo sisi wakala wa mbegu za kilimo ASA ndio tunazizalisha kwa wingi na kuwauzia wakulima. Wasitegemee sana zile ambazo nyingine ukuta hazijazoea mazingira husika, lakini watu tu wanaenda wananunua tu bila kufahamu. Lakini sisi kama sisi wakumbuke kwamba hizi tunazozalisha ni zile ambazo zinazalishwa na Taasisi ya Utafiti Tanzania ambayo ni TARI. Sisi tunachukua, tunazalisha kwa wingi, then tunawauzia wakulima. Kwa hiyo tumejipanga kuwasambazia mbegu za aina mbalimbali yakiwemo mahindi, alizeti, choroko, mtama, kunde, na mazao ya aina mbalimbali, hata ufuta.
Ninaitwa Flora Laurenti Sagasaga, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala. Nipo kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala ambaye ndiye mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Shinyanga. Tumeamua kuja kwa wakala wa mbegu za kilimo, na hasa wakala huyu ni wakala wa serikali, na suala kubwa kabisa lililotuleta ni mbegu za alizeti. Ukisema tabia ya nchi, mkoa wa Shinyanga nao unakuwa na ukame sana. Tukisema tuhamasishane mazao ya biashara kwa mkoa wetu wa Shinyanga, zao la biashara linalovumilia ukame sana ni alizeti. Tukasema sasa kuna aina nyingi za alizeti, lakini ili tuweze wananchi wetu kuhamasisha walime mbegu zilizo sahihi za kuvumilia ukame, tukasema lazima tuje kwenye taasisi ya serikali ili tuweze kujifunza vizuri na kuenda kuhamasisha wananchi wetu ili waweze kununua mbegu ambazo zinazalishwa na kampuni za serikali ambazo ni kampuni za Kitanzania.